Ndogo ya Kamunono mpakani mwa kaunti za Pokot na Turkana baada ya watu watatu kuuawa kwa kupigwa risasi na majangili. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello amesema kuwa watu hao walivamiwa walipokuwa wakiendesha pikipiki.
Siku chache tu baada ya mswada wa amani kupitishwa katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi na kusainiwa na gavana kaunti hiyo Simon Kachapin kuwa sheria, watu watatu, wawili miongoni mwa hao ni wa familia moja na mfanyikazi wao, wameuawa kwa kupigwa risasi na majangili watano katika kata ndogo ya Kamunono mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana wakiabiri pikipiki.
Kama team kuwakumbusha mtaishi kwa amani with na security.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello, majambazi watano wanaoshukiwa kutoka kaunti jirani ya Turkana walivamia pikipiki yenye nambari ya usajili KMFW 662G iliyokuwa ikiwasafirisha watu wawili kutoka Kasei Romos eneo la Kaplong na kuwanyunyizia risasi kwa wasafiri. Wawili miongoni mwa waliouawa ni mume na mke pamoja na mfanyikazi wao wa shambani. Apollo hata hivyo amesema kuwa harakati za kawaida za wakazi wa eneo hilo hazijakatizwa baada ya tukio hilo na kuongezea kuwa polisi wamesambazwa eneo hilo kushika doria huku akitoa onyo kali kwa majambazi hao.
Lakini mwanasiasa ndo kufanya kama.
Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Hakuna sasa mkora pia.